Leo tumefika jamani Kisarawe huku kwa watoto kama unaona hao ni watoto yatima, na lengo la kuja huku ni kuleta vyakula ambavyo kama unavyoona hapo, kuna unga, kuna sukari, kuna maharage, kuna mchele, kuna mafuta, viko vitu vingi tu tumevileta hapa kwa vitaenda wote hawa watoto nawaona wote hawa. Bali zima. Ah, asante. To madam kasema uje tupokee. Madamu ikwa?
Ametoka kidogo ila anakuja siku.
Ah, sawa. Kashikeni wawili hiyo kaka.
Mbona ulivyoshika tofauti kabisa na uhalisia.
Huyu inaonyesha kazi anaziweza hizo. Mambo.
Uko poa? Unaitwa nani?
Wako watoto wengi.
Unaona vijana.
Kuna vijana.
Umesema unaitwa nani? Richard.
Richard.
Idrisa.
Idrisa anakuja eh.
Eh.
Hata anko pia si yuko hapa. Ah, tunani atusimamia.
Edo.
Anakuja sikaenda kuchukua sijui viti.
Uko poa?
Aitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Edo.
Edo.
Edo Kumwembe.
Unaonyesha mjanja huyu.
Au Edo nani? Huyu mjanja mjanja.
Njoo, njoo nikwambie. Mambo. Niamkie basi. Kama nani?
Sema shikamoo anko.
Una miaka mingapi?
Una miaka mingapi wewe?
Eh? Mtoto una miaka mingapi?
15.
Una miaka mingapi? Miwili. Ah, wewe huwezi kuwa na miaka miwili hivi mkubwa namna hiyo. Leo niko maeneo ya Kisarawe, Kisarawe mwisho huku, na lengo la kuja huku ni kuja tu kwa ajili ya kutoa msaada kwa ndugu zetu ambao wamepotezewa na wazazi wao, heo kati ya baba au mama, watoto wao kwenye kituo hiki cha watoto yatima. Na nilivyokuja hapa nilikutana na mlezi wake, sijaongea naye mambo mengi sana, lakini naamini yeye atajitambulisha, atatupa historia ya kituo hiki mpaka leo alipofikia. Naamini endelea nami kupitia hapa pa DTV tuweze kujua historia ya kituo hiki na jina kamili ya kituo hiki. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, vipi hali?
Mungu ni mwema, tuko sawa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Veronica George Kilango, ndiye mwangalizi wa makao haya ya watoto wenye mahitaji. Watoto tuliokuwa nao ni yatima pamoja na wenye mazingira magumu.
Mazingira magumu.
Ndiyo.
Na hiki kituo kinaitwaje?
Kituo kinaitwa Kisarawe Orphanage House.
Na kilianzishwa mwaka gani?
Tulianza mnamo mwaka 2003 tukiwa kwenye nyumba ya kupanga eneo moja inaloitwa Matumbini. Lakini Mungu mwema, 2008 tukaweza kupata eneo hili, tukaweza kujenga nyumba moja hii ambayo unaiona.
Hii ambayo ya nyuma yangu.
Ndiyo. Lakini siku zilivyoenda kama mnavyoona zikaongezeka nyumba nyingine.
Nyingine. Hii ni we mwenyewe ndio mmiliki wa hapa, si ndio?
Yeah, naweza nikasema mmiliki kwa sababu nimeachiwa kijiti na babangu mzazi.
Babako mzazi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuvutia sana ukasema mimi nahitaji kutumikia jamii, nahitaji kuwalea watu ambao sijui impact yangu kesho yake ni nini, kwa sababu wewe ni kutoa hela mfukoni, haufanyi kazi, haulipwi. Nini hasa kilichokuvutia?
Sijajua, lakini kitu ambacho nakumbuka katika Biblia kuna yule mwanamke ambaye alikuwa akihudumia jamii. Alikuwa akishona mavazi ya wajane. Kwa sasa historia yake mimi ilinivutia. Kwa nakumbuka wakati niko darasa la 6 hivi au la 5 tulitembea na mzee wa kanisa. Wakati namsindikiza sasa, maana mamangu alijifungua. So wakati namsindikiza akaniuliza, unataka Mungu akufanyie nini? So mimi nikamwambia kwamba nataka Mungu anisaidie niwe kama Dorcas. Basi akasema haya, pokea haja ya moyo wako. Kwa sababu toka pale yani nikawa natamani hata nikimwona mtu amevaa nguo ambazo zimekukuu zile, natamani kumpatia, wakati mimi mwenyewe hatukuwa na mazingira mazuri vile, tulikuwa yani maisha tu yale ya hali ya chini niseme. Unaona? Kwa wakati mwingine hata kwenye madaladala mtu anataka kushushwa kwa sababu ya senti 50, shilingi 50. Kwa hiyo nilikuwa nikijaribu kumsaidia kulipa. Sasa sijaelewa kilitokea wapi, lakini ndio hivyo, nilikuwa natamani kusaidia jamii wakati hatuna uwezo kabisa nyumbani.
Ni vigezo gani ambazo mnaviangalia kwa mtu mpaka anafika kwenye kituo chenu?
Aha, vigezo ambavyo tunaviangalia sisi tunaletewa watoto na ustawi wa jamii.
Hata tulivyoanza tulipewa watoto na ustawi wa jamii. Kwa ustawi wa jamii wenyewe wanaangalia na wanazingatia kweli mtoto ana mazingira magumu. Lakini mimi mwenyewe pia napata taarifa kutoka katika zile kaya duni au majirani, ndio nakuletea taarifa kwamba kuna mtoto fulani ana mazingira magumu. Kwa na mimi ninapompata napeleka taarifa kituo cha ustawi wa jamii. Ndio.
Malengo yako yalikuwa makubwa makubwa zaidi.
Ndio.
Pale ambapo umepanga malengo yako, kuna baadhi yameshatimia au bado ndo kwanza unajikongoja?
Malengo hayajatimia. Kwa sababu lengo letu kwanza tulikuwa kusaidia watoto 100 kwa wakati mmoja. Kwa hatujaweza kufikia kwa sababu bado kwanza nyumba zetu ni chache, hazitoshelezi. Lakini pia lengo letu lingine tulikuwa tunatamani kwamba kuwe na kituo au chuo cha kuwasaidia watoto kutoka, yani wakishamaliza elimu zao wapate ufundi, yani aondoke hapa akiwa na ujuzi. Kwa hili pia bado hatujalifanikiwa. Kwa hiyo malengo hayo mawili matatu hajafanikiwa. Lakini lingine tulikuwa tunatamani kwamba tuwe na shamba kubwa ambalo litasaidia watoto kwenda labda kujifunza pia kilimo, labda uvuvi. Kwa malengo ya kutoa elimu watoto baada ya halijafanikiwa kwa kiasi kile kikubwa ambacho sisi tulikifikiria. Ndio.
Na sasa hivi una jumla ya watoto wangapi?
Kwa sasa hivi watoto wako 65. Wako 65.
Aya, najua umri ambao watu wanatimiza miaka 18, nadhani kwako hawakosekani. Na wakishatimiza miaka 18 inakuwa sio tena watoto yatima, ni watu wazima ambao sasa hivi wanatakiwa waendelee kama kusoma au kuendelea na biashara nyingine. Kwako unafanya nini kama mtu amemaliza darasa la 7 au amemaliza form 4, unamsaidiaje kuendelea huko mbeleni?
Okay, nashukuru sana. Kwa sisi msaada ambao tunatoa hapa, kwanza kuna ujuzi mdogo tu ambao tunawafundisha. Kwa mfano mtu ametoka katika jamii ya wafugaji. Kumbuka mfugaji hajui kupika labda ubwabwa, pilau, nini. No, lakini akija hapa pia anajifunza. Kwa watu wana asilimia kubwa hapa kwanza anajua kupika. Atapika ugali, atapika mboga, atapika pilau, wanajua kupika mandazi, vitafunio, ina maana wanajipikia wenyewe. Lakini pia tunawafundisha ujuzi, wanatengeneza batiki. Unaona, kwa unajua kutengeneza batiki, unajua kupika karanga za mayai. Kwa kuna vile vikazi vidogo vidogo ambavyo hata kama atarudi katika jamii kwa ndugu zake ama atakuwa mtaani, ataweza kufanya kitu kidogo ambacho cha kumuingizia kipato. Kwa hata wengine wanajua kupika keki. Kwa hiyo anaondoka hapa tayari akiwa na ujuzi. Kwa hiyo itategemea pia na yule mtoto anapenda nini. Kwa hiyo huwezi ukamkokota mtoto njoo nikufundishe wakati hayuko tayari. Lakini yule ambaye yuko tayari ndio ambaye utamfundisha, utawekeza kwake, utamuelekeza. Kwa hiyo ndio hivyo kitu ambacho
Kuna watoto ambao wameshatoka hapa lakini wakaenda mbeleni wakafanikiwa, huwa wanakumbuka kurudi hapa?
wanajaribu.
Wanajaribu.
Wanajaribu ya, kwa sababu kuna ambaye mwanzo kabisa walibaki kati wale watoto watano ambao nilianza nao, walibaki wawili. Hao wengine walirudi katika jamii zao kwa sababu tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo hawa wawili waliobakia, mmoja sasa hivi ndio anachukua degree. Yuko pale NIT. Lakini huyu mwenzake sasa tayari tulimwekeza, maana walipomaliza kidato cha 4 walijifunza kompyuta. Wakaenda kusoma fashion design. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta nini ambacho mtu ataweza kukisimamia. Ya, lakini pia huyu mmoja wa kike akasema hapana, mimi tamaa yangu nifike chuo kikuu. Unaona, kwa hiyo tukazidi kuwekeza, akarudia mtihani wake mmoja ili aweze kuenda 4 5 na 6, akaenda 5 6. Bahati nzuri sana au bahati mbaya hakuweza hakukizi vigezo vile vya kuanza moja kwa moja degree. Kwa alianza diploma. Kwa hiyo akapata diploma yake, kwa hiyo mwaka huu sasa ndo anachukua degree yake ya kwanza. Kwa hiyo unawekeza kwa yule mtu ambaye na yeye yuko na utayari, anatamani. Kwa sababu watoto pia wako mazingira tofauti tofauti. Lakini huyu mwenzake akasema bwana mama, mimi wala usijisumbue, wa kiume sasa. Yaani mimi bwana mama usijisumbue, mimi nataka tu niende ufundi, mambo ya shule achana na huyo dada, mwache dada yeye asome, lakini mimi kwenye ufundi.
Asome.
Kwa sasa yeye akapata nafasi, alienda Arusha. Alivyoenda huko akaenda chuo cha umeme. Akajifunza mambo ya umeme. Kwa hiyo hapa ni kama umeona nyaya zimepita ni yeye.
Yeye mwenyewe.
Ehe, unaona. Lakini pia sasa hivi amepata nafasi anachukua mambo ya video production. Kwa hivyo ona mtu tunawekeza kile mtu sasa anapokuwa ndo anafunguka sana, anaona aha, nikifanya hiki kitanisaidia. Kwa na sisi tunaweza kuwekeza kwa kile kitu ambacho tunaona mtoto anataka kukifanya.
Umesema unachukua watu ambao wenye mazingira magumu na wenye uhitaji zaidi, ambao unajua huyu ana tatizo kweli kweli. Kuna mtoto ambaye kama nimemwona mmoja kidogo wanasema afya haiko vizuri, ni kama ana ugonjwa gani?
Huyo sijui kama ni ugonjwa lakini amezaliwa hivyo.
Amezaliwa hivyo. Ni kama ule wa mtindio wa ubongo, si ndio?
Amezaliwa hivyo. Kwa sasa ndio hivyo. Unaona anatoka mate, ni mkubwa miaka 14, lakini bado ana mate hayo yanamdondoka. Hata ukimuelekezaje utampa hata vitambaa 10 kwa siku, lakini vyote vinapotea.
Vinapotea.
Yani hata hakumbuki kiko wapi. Kwa hiyo tunaye hivyo.
Na unaye mmoja katika watoto walemavu hao bado uko na wengine?
Yep, kwa mlemavu yuko huyo, na mwingine ana shida ya kifafa, na yeye tunasema ni mlemavu kwa sababu hata darasani uelewa wake ni changamoto. Ina maana anatakiwa apate darasa maalum. Kwa mfano kwa pale shuleni anapelekwa tu, hata mtihani wa darasani hakuweza kufanya kwa sababu yani haelewi kitu. Kwa ina maana kwamba huyu na huyu anatakiwa kwenda kwenye darasa maalum. Lakini pia na mwingine ambaye ana sickle cell. Japo yeye hana shida sana kama wenzake, hata darasani anajaribu, anajitahidi. Kwa hiyo nina hao. Lakini kuna mwingine hapa alikuwa na changamoto ya akili kabisa. Akiamua kupiga mawe, kupiga wenzie, wakati mwingine anaweza akasema tu labda mwenzake anataka kile kitu cha mwenzake analilia, anasema ni cha kwake. Kwa hiyo watoto wa namna hiyo niko na walikuwa na.
Tunajua kila kitu hakikosi changamoto, na najua hii kazi ina changamoto nyingi. Ni changamoto gani ambazo kwako huwa zinajitokea mara kwa mara na unatamani siku moja hizi changamoto kuzitatua?
Changamoto kwa kweli hatujakuwa bado na uwezo. Hatujakuwa na uwezo hata ikitokea dharura kwamba sasa mtoto anaumwa. Unaona wakati mwingine unaweza ukawa usiwe na pesa, labda hana bima ya afya. Unaona, kwa hiyo ni kwetu ni changamoto kwa sababu hata mtoto akiumwa usiku inabidi umbebelee mgongoni, uhangaike namna gani ya kumfikisha pale kituo cha afya. Unaona, kwa hiyo mimi naona ni changamoto kubwa. Changamoto nyingine tunatamani tu labda na usafiri. Unaona, ambao utatusaidia kwa sababu wengine kidogo wanasoma mbali.
Mbali.
Kwa hiyo tunatamani kwamba tuwe na usafiri wa kuweza kuwasaidia hata kuwafikisha shule, kuwachukua labda na kuwarudisha. Lakini la muhimu sana pale ambapo inatokea dharura ya usiku kwamba tuwe na hata na kiusafiri cha kuwasaidia kuwapeleka. Lakini pia tamaa yetu kwamba sasa tumepata ndio ufadhili, kama unaona umeona watoto wanachimba chimba, tumepata ufadhili, kuna watu ambao wamejitolea fedha wanataka tujenge ukumbi kwa ajili ya watoto waweze kukaa kula hapo nini. Lakini sasa pia tunatamani tuwe na sasa na sehemu, sababu tuna vyarahani. Wapo ambao wanajifunza kushona. Kwa hiyo tunatamani sasa tuwe na kichumba hivi ambacho kitawasaidia waingie hapo waweze kukaa na kushona. Kushona.
Haya bwana, ombi lako nini? Kuna watu wanakutazama hapa, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wenye umri kama wewe, wengine ni watoto wako, wengine pia ni watu ambao pia wamekuzidi umri. Unawaambia nini au ombi lako kubwa haswa ni nini?
Ombi langu tushirikiane, tusaidiane kwa sababu hii jamii si ya mtu fulani, si ya mtu mmoja. Kwa sababu kweli hata ukipita mtaani watoto wapo wengi. Hata ukienda kule Kariakoo utakuta watoto wapo wengi wengi mno.
Wengi sana,
Kwa sasa ombi langu mimi kwamba tuone namna gani ya kuwasaidia watu wa namna ile. Kwa sababu kwanza wanakosa haki za msingi. Naamini kabisa mtoto kama yule akipata elimu itamsaidia kwa baadaye. Maisha yake yeye ameona kwamba mimi ni wa hivi hivi, unaona, mimi ni wa kuomba tu mtaani, kusindikizana sijui na babu ama nani, unaona, kaombe. Lakini kwa hivyo mimi naona ombi langu kwamba sasa tuiangalie hiyo jamii, ikiwezekana uongozi, ikiwezekana yani wajenge eneo ambalo watalisimamia wenyewe, labda ustawi wa jamii ama nini, wale watoto wote wachukuliwe waweze kusoma, unaona, waende kukaa. Lakini pia kuna ombaomba wengi, ndio maana tunapata watoto wa mazingira magumu, kwa sababu ukipita mfano pale Mbezi unakuta watu wamekaa wanaomba, unaona, ina maana kwamba labda hatuna uangalizi ama nini, lakini sijui. Ila sasa ombi langu mimi sasa tuone na wale ambao wanakaa mtaani kuomba, maana ndio chanzo cha watoto kupatikana watu wenye mazingira magumu. Tuone namna gani ya kuwasaidia wale. Kama nakumbuka kulikuwa na operation gani ile alifanyaga Mwalimu Nyerere miaka ile, watu wakapelekwa Kivugumo. Nakumbuka, nilikuwa nakumbuka twendeni Kivugumo, sijui twendeni Geza Ulole.
Unaona? Kwa hiyo ikifanyika operation kama hii, watu kama wale wakachukuliwa, wakapelekwa maeneo yale, wakafundishwa labda kilimo, wakafundishwa nini, mimi naamini hatutakuwa na zile kaya ambazo zinakaa mtaani kuombaomba, lakini pia hatutakuwa na watoto wenye mazingira magumu. Maanake chanzo ni sisi wazazi, chanzo ni. Lakini pia labda nitoe ushauri kwa vijana, vijana oye, kwa vijana kwamba tufanye chaguo sahihi. Umeona? Tufanye chaguo sahihi kwa maana kwamba mwenza wako umpime. Sio kumpima mwanze mahusiano. Tusifanye kwanza mahusiano kabla, tusitembee kabla ya ndoa. Lakini pia umuone, umchunguze, uone huyu anavumilia. Maanake kuna mwingine ana paniki, ndio maana kunakuwa na watu wengine wanapatikana mayatima kwa sababu wazazi sisi tunapigana, wazazi sisi tunauana. Umeona? Kwani kwa sababu tunakuwa hatuna ule ustahimilivu. Lakini tukiwa na ustahimilivu tukafanya mke akawa rafiki, mimi naamini kabisa kabisa hakutakuwa na mayatima ambao wanasababishwa na vifo vya mapenzi ya wazazi. Kwa hivyo mimi mawazo yangu ni kama hayo.
Haya, sawa. Shukran sana. Asante sana. Mungu akubariki, azidi kukupa riziki, akupe maisha marefu. Naamini anapozidi kukupa maisha marefu, kuna neema ya watoto huku nyuma pia watakuwa na maisha mazuri. Mungu akupe moyo wa ustamilifu. Najua una watoto wengi na wewe ni kama mwalimu sasa hivi, maana mlezi ukiwa unalea watoto kama hawa ni mtihani. Kwa kila mtoto ana chuki yake.
Una taaluma gani samahani?
Mimi ni mwalimu wa chekechea niseme. Nipitia walimu wa chekechea.
Ulipitia elimu. Ndio maana sasa hivi unaweza hata kuwa treat ya watu wote. Na pia ni mama pia, hongera pia.
Mama, asante. Mama watoto 6.
Una watoto 6?
Wa kike watatu, wa kiume watatu.
Basi hongera sana mama. Ndio maana watoto wote hao ukajua kuwa benefit kwako, ukajua hata hawa pia unaweza kuwasaidia vizuri. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kingine, samahani kidogo.
Mtazamaji wa
Kingine mama, watoto 60, umesema 60 na ngapi?
65.
65. Una wasaidizi kwa mfano kwenye kupika au wanajipikia wenyewe au wewe ndio unaofanya shughuli zote hizo?
Okay. Mwanzo nilikuwa nafanya mwenyewe. Unajua? Lakini nikaona kwamba ni hizi kizazi ambacho nakaa nacho kitakuwa kizazi cha namna gani. Ina maana mtoto aondoka hapa hajui hata kupika. Kwa nilichokifanya sasa tumeweka makundi. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hadi Jumapili kuna makundi ambayo yanaingia jikoni. Unaona, watapika siku yao hiyo toka asubuhi mpaka jioni. Watapika, wataosha vyombo, watasafisha jiko. Kwa hiyo ndo tumeweka namna hiyo. Kwa kuna mwingine anapenda hata kupika mandazi lakini sio zamu yake, lakini ataingia jikoni atapika mandazi.
Wataingia jikoni atapika.
Kwa hiyo tumewafundisha kwamba wanapika. Mimi siku labda natamani sasa labda mimi nile chakula kizuri sasa. Umeona, nitaingia nitapika au nitamuelekeza mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ili kwamba na yeye atakapotoka hapa aweze kuwa mama bora ama baba bora, kwa sababu hatujawatenga, unajua hata mwanamume anapika.
Akajua.
Kwa hiyo wote zamu yao wataingia, watafanya kwa ushirika, wanapika. Japokuwa tuna usaidizi, tunawasaidia, lakini asilimia kubwa kwenye zamu zao wanafanya wenyewe.
Wanafanya wenyewe.
Yes.
Na wenye umri mkubwa hapa wana umri gani?
Umri mkubwa miaka 22. Ngazi ya chuo.
Miaka 22.
Ngazi ya chuo kwa sababu kwa asilimia kubwa ni wale ambao wamekuja wamechelewa, ameanza kusoma akiwa na miaka 12, 14. Unaona, ndio ameanza darasa la kwanza. Kwa sababu anakuta anavushwa. Atasoma darasa la kwanza na la pili, wanasoma MEMKWA. Ndio maana unaona kwamba kuna umri mkubwa. Ndio maana kwa kipindi kingine mtakapokuja hawa sasa ndio mtakuta, sidhani kama utakuta umri huo tena.
Mkubwa.
Lakini labda yes, labda mtakuta mmoja mmoja ambao wanakuja wale, kuna wale wa early marriage wale, kuna wale ambao wamekimbia ndoa za utotoni, wamekimbia kuolewa, kuozeshwa, jamii za wafugaji sasa.
Watakuwa tayari washaanza shule ile wamemaliza ile.
Kwa hivyo tuko nao.
Sawa, shukran sana mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mama yangu hapa ameongea mambo mengi sana, ameelezea kiurefu kurefu, nadhani watu wote mmesikia hapa. Na mamangu, hebu kwako una namba labda ya shirika, kama mtu yote akiwa na chochote kitu akiamua kukutumia labda hata hela kidogo ya chakula, kwenda kununulia watoto mavazi, labda kumezungumzia masuala ya kupata hata usafiri, kama kuna mtu akasema ngoja niwasiliane na mama huyu, labda nina usafiri wangu niweze kumpa mama huyu, mradi tu huweze kumsaidia katika jukumu la kuendeleza kuwalea watoto wao.
Kwa namba ya shirika bado sija.
Namba yako basi binafsi.
Namba yangu binafsi ya simu. Okay, namba yangu ya simu ni 0754 86 82 97. Yeah, au namba 0714 20 80 66. Hii ya pili ni ya yule binti ambaye ananisaidia.
Sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa DTV, huyu ni mmoja wa binti ambaye anapatikana kwenye kituo hiki na nitaongea naye maswali mawili matatu tu ambayo sitaongea naye kiurefu sana. Atanijuza anaitwa nani, alitokea wapi, kidogo tu nimjue. Habari yako?
Salama.
Naitwa nani?
Happiness Shabani.
Nasi. Nasi.
Naitwa Happiness Shabani.
Happiness. Una miaka mingapi?
18.
18. Unasoma?
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi au?
Hapana, nasoma shule ya msingi darasa la 7.
Darasa la 7. Vipi wewe elimu yako? Ukiona matokeo mazuri?
Mazuri.
Mazuri. Lengo lako kubwa hasa ni nini baada ya kupata elimu yako?
Lengo langu kubwa ni kusoma na mimi pia nifike sekondari.
Kitu gani ambacho unaona hapa kwenu kimepungua haswa ambacho unasema hiki kikiongezwa kitatusaidia sana sisi hapa ambao tunaishi wote kwa pamoja?
Wapi humu?
Humu ndani.
Kilichopungua humu sana sana majengo sehemu labda ya kulia chakula, sehemu za kusomea sana sana ndio.
Majengo na sehemu za kulia chakula na sehemu za kusomea. Naona hawa ni vijana ambao wanapatikana kwenye hiki kituo cha watoto yatima na hawa wote ni mayatima, lakini washatimiza ule umri wao mkubwa, na kama unaona hapa wanafanya kazi kwa ajili tu ya kuweka kituo chao kikae vizuri. Hapa nitaongea na mmoja wapo ambaye hatupa tuelekeza vizuri ameanza kazi saa ngapi mpaka sasa hivi amefika. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Fortunatus Libo.
Na umri wa miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 17.
Umeanza saa ngapi kazi ndugu yangu? Mbona kama umechoka sana?
Hapana, kazi nimeanza hapa mida kama saa 12 hivi mpaka sasa hivi naelekea kumalizia.
Ulikuwa ni mti kabisa mmeukata au ulikuwa ni visiki tu?
Ilikuwa ni visiki, tulikata mwanzo ila vilibaki visiki, kwa sasa hivi ndio tunamalizia kuvingoa kabisa.
Asili yako ni mtu wapi?
Mimi asili yangu ni mtu wa Kigoma.
Kigoma. Unasoma?
Nimemaliza form 4. Namshukuru Mungu nimefaulu, nasubiria kujiunga na advance post za shule zitoke mwezi wa 7 niende shuleni kusomea PCM.
Unasomea PCM. Lengo lako kubwa nini haswa?
Lengo kubwa nataka nije kuwa engineer, nisomee civil engineering wa majengo hivi na labda na magari kama Mungu akijalia. Ila ndoto yangu au talent yangu kubwa ni mtangazaji.
Mtangazaji?
Napenda sana utangazaji.
We. Kwa nini mtangazaji?
Ninapenda na ni kitu ambacho nilivutiwa na kina Mwalimu Kashasha na Baraka Mpenja. So nimependa vile ambavyo wanatangaza, na mimi nje ya taaluma yangu ya engineer, Mungu akijalia nitakuwa pia nasomea na
Mwandishi. Hebu tupe kidogo hapa, maana nahisi kuna Baraka Mpenja anakutazama hapa, kina Kashasha wako hapa. Tupe kidogo ili tujue kama kweli wewe hiyo kitu ipo moyoni au unaenda kusoma ufosi.
Kitu kipo moyoni, kwa hiyo kama kujaribu naweza nikafanya.
Fanya kidogo.
Naam, sauti ya Lad, mimi ni Baraka Harrison mwana Mpenja, naam, kutoka Mbeya Malale pale. Leo ni mechi live kabisa, tuko live bila chenga kabisa. Derby Kariakoo Derby na kutanisha miamba miwili kutoka Kariakoo pale, wametenganishwa na barabara tu, na upande wa Jangwani na upande wa Msimbazi. Na mnazungumzia timu kubwa mbili Tanzania ambazo ni Simba na Yanga. Leo Simba ni mwenyeji na Yanga ni wageni. Tunaanza kutaja lineup za timu zote mbili, tukianza na wenyeji Simba, golini yupo Ayub Lakredi, namba 2 ni Shomari Kapombe, unaweza kumuita Baba Esther.
Haya, sawa. Hao ndo watachagua, wataambia kwamba bana huyu jamaa akasome engineering au aende kwenye utangazaji. Maana mimi sitatoa comment watatoa watu wengine. Ombi lako ni kubwa haswa ni lipi kwa watu wanaokutazama hapa, na pia liwe linahusiana na masuala yenu hapa ya kituoni kwenu?
Ombi langu kubwa sana, nahitaji support yenu kwa ya kimwili pia kiushauri, Mali pia chochote kile ambacho unacho, hata kama ushauri unahitaji, hata sisi watoto wa mahali hapa tunahitaji kwa wingi sana wageni mje kutushauri, hata kama hauna chochote mkononi, ila ushauri wako na ujio wetu kwetu sisi ni faraja, hasa kwa nyinyi kaka zetu na dada zetu ambao mmeshafanikiwa. So ukija ukitueleza kwamba ulipita wapi ukaenda wapi, itakuwa ni rahisi kwa kwetu sisi, kwa sababu ni vijana tuna ndoto nyingi, lakini hatujui tunaanzia wapi tunaishia wapi. Kwa kama mtu ukija ukitushauri, kwa Mungu atusaidia tutafika pale ambapo tunahitaji.
Sawa.
Nakaribisha sana.
Mtazamaji wa DTV, nimeongea na binti wa kike, naongea na kiume hapa. Yote kwa yote nitoe shukrani kwa wote ambao wananifuatilia kupitia DTV. Ndugu yangu hapa ana ndoto ya utangazaji, na tena si utangazaji, ni utangazaji wa mpira. Kama ulimsikia hapa alishataja zaidi ya wachezaji kama wawili watatu hapa, lakini mimi sijui masuala ya mpira bwana, mimi namwachia Adamu. Kwa hiyo yote kwa yote niendelee kuwashukuru wote ambao wananitazama kupitia DTV. Wewe ambao umesubscribe nakwambia, na wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe, kwa sababu mambo ndo kwanza anaanza. Nami kupitia hapa DTV naitwa Fabian Kisaka. Until next.